Bismillahir Rahmanir Rahim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Fursa hii kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia kumtakia ziada na rehma na amani mtume wetu sallallahu alayhi wasallam. Tunayo furaha kubwa kutembelewa na ndugu yetu, shekhe wetu, na mara zote tumetangaziana, kwa hiyo wakati umeshatimia. Bila kurefusha muda, nichukue fursa hii kumkaribisha shekhe wetu. Waliopo hapa ni kina mama waliokuwa wanasubiri nasaha zako ili uwawasilishie kile ambacho ulichoandalia. Falyatafadhal mashkura wa maajura.
Yangu hii hapa. Kwa nini usiweke hapa hivi? Hii. Iweke hapa tu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi at-tahirin at-tayyibin wa ala man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Hatuna budi kumshukuru Allah jalla jalaluhu kutokana na wingi wa neema zake na fadhila zake ambazo anatuneemesha, na kwa kweli bado hatujazirudisha shukrani kwa Allah tabaraka wa taala vile ambavyo imetakiwa tuzirejeshe shukrani hizo. Na mwenyewe tabaraka wa taala anasema, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, na kama mtazihesabu neema za Allah tabaraka wa taala hamtoweza kuzidhibiti mkazijua idadi yake. Lakini katika aya nyingine anasema, wa qalilum min ibadiyash shakur, ni wachache katika waja wangu ambao wana tabia ya kunishukuru mimi kutokana na zile neema mbalimbali ambazo nimewaneemesha. Wama qadarullaha haqqa qadri, na bado viumbe hawakumheshimu Allah subhanahu wa ta'ala vile anavyostahili kuheshimiwa. Na malaika walipolijua hili, siku walipoambiwa na Allah jalla jalaluhu, inni ja'ilun fil ardi khalifa, mimi nataka kuumba na kuweka katika ardhi kiumbe msimamizi atakayekwenda kusimamia mambo hapo ardhini katika vitu mbalimbali nilivyoviumba. Malaika kwa sababu wanaijua thamani ya kiumbe kuwa kiumbe kwa yule aliyemuumba, vipi kiumbe anastahiki kumheshimu yule aliyemuumba? Wakastaajabu sana, wakamwambia Allah tabaraka wa taala, si kwa kupinga, lakini kwa njia ya mshangao, ya Rab, ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Ya Rabbi, unataka kuumba kiumbe ambaye atakwenda kufanya ufisadi katika ardhi na kumwaga damu kama tulivyowashuhudia hao waliopita walioishi ardhini wakimwagana damu, naendelea kukutakasa, kukuabudu, kukushukuru. Wataweza kweli hao? Wataijua thamani ya muumba wao? Hii ilikuwa ni hoja yenye mashiko, lakini ilikuwa si pahala pake, kwa sababu Allah tabaraka wa taala hakukusudia hicho ambacho amekifahamu hao malaika. Lakini uhalisia ni huu, Allah tabaraka wa taala ametuumba, lakini level ambayo twatakiwa kufikia kwa upande wa Mola wetu hatujafikia, na wengi katika sisi kwa masikitiko makubwa wamelipuuza hilo. Kwa hivyo uchache wa shukurani ni kumwambia Allah tabaraka wa taala alhamdulillah, twakushukuru ya Rabb kwa kutupa uhai na kutujalia kuwa ni Waislamu na kuwa ni miongoni mwa wale ambao wanachanganyika na watu ambao wanapenda kufuatilia mambo ya kheri, kusoma, kuelimishana, kukumbushana, alimradi kila jambo la kheri kuelekezana na la shari kukatazana. Basi kwa uchache ni kumwambia Allah alhamdulillah, lakini wingi wa shukurani ni kulifanyia kazi lile ambalo mtu amelijua la kheri. Alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, wale ambao watakuwa wanasikiliza aliyokuwa mazuri kisha wakayafanyia kazi. Yattabi'una ahsana wakayafuata yale yaliyokuwa mazuri zaidi. Na bila ya shaka kwenye Qur'ani na sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam, ambazo ndiyo pambo letu na dira yetu, hakuna tutakachokisikia isipokuwa ni kizuri tu. Kitabun la ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Qur'an ni kitabu ambacho hakijiliwi na batil nyuma wala mbele, haki tupu ambayo mtu ataiona humo. Na Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, wa khairal hadiyi hadiyu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kama mtu ataka uongofu sasa, basi ni huu uongofu aliokuja na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hii ni ishara ya kuwa yote ambayo tutayasikia katika Qur'an na katika sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam yanayotupeleka katika dini, katika dira ya dini kwa uhakika, hakuna lililokuwa baya. Kwa hivyo ukamilifu wa shukurani ni kuifanyia kazi Qur'an na kuzifanyia kazi sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapo ndo tutaingia katika wale ambao alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Dada zangu na mama zangu wa Kiislamu, hapa leo tunataka kukumbushana juu ya jambo moja la hatari ambalo wengi katika sisi wameghafilika nalo na wengine wamezinduka tayari wanalijua, lakini kwa mishughuliko ya hapa na pale wanaonekana hawajafikia katika upeo wa kuzinduka juu ya jambo hili. Kabla sijalizungumza hili jambo, napenda nizisome baadhi ya ayati zilizomo katika Qur'ani, katika suratu Saba. Allah tabaraka wa taala anasema siku hiyo ya Kiyama, yaqulu alladhina istud'ifu lilladhina istakbaru laula antum lakunna mu'minin, watasema wale waliokuwa wametawaliwa duniani, wasiokuwa na madaraka, raia wa kawaida kama mimi na wewe, walioteza nguvu na watawala wao juu ya amri na maamrisho mbalimbali na makatazo mbalimbali. Siku ya Kiyama watasema kuwaambia wale viongozi wao, laula antum lakunna mu'minina, lau kama si nyinyi sisi tungelikuwa ni waumini wazuri tu, tungelimwamini Allah tabaraka wa taala, tungelifuata dini, tukaonekana ni watu ambao wapo katika mrengo ambao Mungu tabaraka wa taala ameutaka. Qala alladhina istakbaru lilladhina istud'ifu, watasema wale viongozi waliochukua ujabari duniani katika kutawala watu ambao wao ndo wamewapotosha watu, baada ya kuambiwa lau kama si nyinyi sisi tungelikuwa ni waumini wazuri, wataikwepa tuhuma hii mbele ya Allah tabaraka wa taala. Maneno haya yatasomwa mpaka kitakaposimama kiyama, yamo katika Qur'ani. Qala alladhina istud'ifu lilladhina istakbaru, qala alladhina istakbaru lilladhina istud'ifu, watasema mabwana wakubwa kuwaambia hao walio walalamikia na kuwashtaki kwa Allah, anahnu sadadnakum anil huda ba'da idh ja'akum bal kuntum mujrimin, hivi sisi tulikuzuieni nyinyi kufuata uongofu baada ya kukujieni, nyinyi ni waongo. Ndiyo maana yake. Hatukumvuta mtu sisi kwa kamba, hatukumtia sisi mtu minyororo, hatukumpeleka mtu katika maasi kwa silaha. Anahnu sadadnakum anil huda, mna ushahidi nyinyi kwamba sisi tulikuzuieni nyinyi musiufuate uongofu mpaka hamkuwa waumini wa sawasawa. Baada idh jaakum, baada ya kwisha kukujieni. Bimaana wao pia wanajua uongofu ulikujieni, lakini wanachokikataa msitusingizie sisi kwamba ndiyo tulikupotezeni nyinyi. Bal kuntum mujrimin, bali nyinyi wenyewe mlikuwa ni waovu tayari, ndiyo maana mkapotea, msitusingizie sisi. Yatakapojibiwa maneno haya kutoka kwa mabwana wakubwa, hawa wadogo ambao ni waliotawaliwa watarudisha tena hoja kuwaambia, nyinyi ndiyo mliotupoteza, hata kama haikuwa kwa kutiana pingu, hata kama haikuwa kwa kulazimishana kwa silaha, lakini nyinyi, lau isingelikuwa nyinyi, sisi leo tusingelikutana na hali hii mbaya mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kivipi?
Qala alladhina istud'ifu lilladhina istakbaru, watasema hawa wanyonge kuwaambia mabwana wakubwa ni nyinyi, bal makru llaili wan nahar. Hapa ndipo pahala ambapo patatufungulia mazungumzo yetu ya sasa hivi. Bal makru llaili wan nahar, bali mlitufanyia vitimbi vya usiku na mchana, si pingu wala si bunduki wala si mzinga wala si visu wala si mabomu wala si chochote. Hamkutumia hivyo kututoa sisi katika dini, kututoa sisi katika iman, kututoa sisi katika uchamungu, kujua thamani yetu sisi hapa tulipo twatakiwa tuweje ili tukutane na Allah tabaraka wa taala aliyekuwa ameturidhia. Bal makru al-laili wan-nahar, bali nyinyi mlifanya vitimbi vya usiku na mchana. Idh ta'murunana, hivyo vitimbi vyenu hivyo, hata kama mlikuwa hamsemi, lakini vitimbi vyenyewe vinaonyesha hivi. Ta'murunana, mlikuwa mkituamrisha sisi an nakfura billahi, tumkufuru Allah, wa naj'ala lahu andada, na tumfanyie Mwenyezi Mungu miungu wengine wanaofanana na yeye, yani tumshirikishe Mungu. Nyinyi mlikuwa mkifanya hivyo. Mmoja katika wanaovyuoni wa zama zetu anaitwa Mahmud al-Misri, katika kitabu chake alichokipa jina akakiita Rihlatun ila Dari al-Akhirah, safari ya kuelekea katika siku ya akhira, akasema hivi: hapa pakizungumzwa makru laili wan nahar, isichukuliwe aya ikaachwa katika zama zile ambazo zile aya zimeshuka, watu wakatafuta vitimbi vya zama zile, kilikuwa kitimbi gani na kitimbi gani kikifanywa mpaka ikasifiwa bal makru laili wan nahar. Ilete aya katika zama zako. Ndiyo Qur'ani imeshushwa kwa malengo hayo, iwe ni kitabu muongozo, tibiyanan likulli shay'in, chenye kutibu kila kitu, kuanzia pale iliposhuka mpaka huko unakokwenda ulimwengu kumalizikia. Kwa hivyo ukiileta katika maisha yako ukapata taswira wale waliomiliki ulimwengu ambao ndio alladhina istakbaru, utawajua ni nani, na wale alladhina stud'ifu utawajua ni nani, kisha kati na kati utajua almakru llaili wan nahar ni nini. Anasema hakuna mashaka alladhina istakbaru kuwa ni hawa Mayahudi walioutawala ulimwengu, ambao wanauendesha ulimwengu katika sera yao ni kufikia katika mfumo wa globalization, wafikie kuwa ulimwengu wote uwe ni kama ni globe, kama taa hii, bimaana swichi za taa iko kule, ikiwashwa pale imewaka taa iko huku, ikiminywa tu umeme tayari umewaka. Wanakusudia kwamba ifikie wakati ulimwengu wao wako Marekani au wako wapi, wakiwasha ulimwengu wote umewaka, wakizima ulimwengu wote umezima, wakisema sasa hivi hivi watu wote ulimwengu mzima hivyo, wakisema sasa hivi hivi watu wote ulimwengu mzima hivyo. Atakayepinga maana yake amepingana na mabwana wakubwa alladhina istakbaru. Yataka watu watulie mpaka wayafahamu maneno haya kwa upeo wake na kina chake. Huu ni mfumo ambao umeundwa na wakati mwingine unasomeshwa katika mashule yetu sisi. Wanasomeshwa watu hiyo mfumo wa globalization, mambo yaweje? Watu wamelenga kufikia huko, na hapo ndipo pahala watu wa zama hizi wasipojielewa ndiyo watakwenda mbele ya Allah kuwashtaki hawa: nyinyi ndo mliokuwa mkiukontrol ulimwengu mkatushughulisha. Lau kama si nyinyi, sisi tungelikuwa waumini wazuri, tungeliswali vizuri, dini tungesoma vizuri, lakini nyinyi muliweka mitaala iliyokuwa sio, lakini nyinyi muliweka mifumo sio. Kwa hivyo nyinyi ndiyo mliotupotosha mpaka sisi tukawa hatuijui imani ya sawa sawa. Laula antum lakunna mu'minin. Na tujue kwamba hawa watakataa, sio sisi. Hatukukutumilieni mabomu, hatukukutumilieni kadha kadha. Kwenye baadhi ya mambo tumekuwekeni uhuru wa kuabudu. Hamuoni mpaka kwenye katiba mathalan, wakati mwingine unakuta kuna uhuru wa kuabudu. Nani tulimlazimisha sisi? Hoja itajibiwa, bal makru llaili wan nahar. Hata kama hamkutumia mabomu, hamkutumia mizinga, wala hamkutumia nguvu, Lakini vile vitimbi mlivyokuwa mkitufanyia usiku na mchana. Mahmud al-Misri anasema vitimbi vya usiku na mchana, enyi Waislamu, ni huu utandawazi waliotuletea hawa mabwana, ni haya ma internet waliotuletea hawa, na matelevision waliotuletea hawa, ma WhatsApp waliotuletea hawa, ma Twitter na masijui Facebook na ma Google sijui na ma YouTube na makitu kadha kadha. Anasema kwa zama zetu unaipeleka hii kwenye makrul laili wan nahar. Hivyo vitimbi vya usiku na mchana ambavyo raia wadogo wadogo watawashtaki mbele ya Allah, nyinyi mlitufanyia vitimbi vya usiku na mchana. Sheikh anasema katika zama zetu moja kwa moja unavibeba vitimbi vya usiku na mchana, ni haya makorokoro waliotuletea. Hatuoni namna gani yanavyowaharibu watu katika jamii, akawatoa watu katika maadili. Ulimwengu umekuwa wote uko mkononi. Mtu akitaka kuziona tamaduni za Wamarekani dakika moja hapo hapo alipo anawaona walivyo. Akitaka kuona tamaduni za watu wa wapi anaziona, na ni mwepesi sana maskini kuiga tamaduni za watu kwa sababu ya yale anayoyaona katika kiganja chake cha mkono. Hivi ni vitimbi vya usiku na mchana, havijatokezea kwa bahati mbaya, ni vitu vya makusudi ambavyo viliandaliwa kwa ajili ya kuhakikisha watu wanatoka katika iman, wanakaa katika kufru, wanatoka katika sunna, wanakaa katika bid'a, bali wanatoka katika dini, wanakaa katika kufru na shirk moja kwa moja. Sasa haya mitandao ambayo yameleta athari kubwa katika upande wa kheri na katika upande wa shari, kwa sababu wakati mwingine yametuwepesishia haya mambo kwa wale wanaojifahamu, hata katika masala ya dini kusoma. Watu wa zamani waliosoma zamani, ilikuwa lazima mtu awe na kitabu, afanye reference zake azipate kwenye kitabu awe nacho. Sasa kama hiki hapa akipate, maana kama hana kitabu elimu yake ndio imepungua, akitafuta popote kilipo. Lakini sisi ambao tunakulia hivi sasa, hakuna haja ya kuwa na matabu mengi ukayapanga hivi, la, kitu kidogo tu kama hiki kinaweza kikahifadhi library nzima. Hii ni kheri kwa upande fulani. Hakuna haja kwamba nakwenda zangu Tanga mimi kufanya mihadhara, haya nikodie ni gari ya kuja na vitabu vyangu mimi huko. Hakuna haja gari wala nini na nini. Unabeba kitu kama hiki ambako wao wamekifanya kwa malengo fulani, lakini kwa upande fulani pia imekuwa ni kheri. Lakini sipo walipopakusudia. Wachache ambao Allah tabaraka wa taala atawawafikisha ndio watavitumia vifaa kama hivi kwenye kheri, lakini wengi wataingia katika ile tunasema ni mtego na ile shimo ambalo hawa watu wamelichimba ili kuhakikisha. Na hususan tunatakiwa mimi na wewe ambao tunaonekana tukishika dini sawa sawa, mambo yao yatakuwa hayendi, biashara zao zitakuwa hazina soko. Vipi ziwe na soko mpaka watuvue hijabu zetu ndo wauze hivyo viguo vyao vya kinyago? Lau kama sisi tunavaa hijabu zetu za kisheria, wanawake wetu wanavaa hijabu za kisheria, viguo vyao watanunua nani? Hivyo lazima waendeshe sera ya kumvua mwanamke wa Kiislamu hijab ili biashara zao ziende. Usipovua hijabu wewe ni adui kwao. Na hivyo hivyo ambao watakuwa wanayasimamia mazingira ya dini, ambao watakuwa wanawabana. Kwa nini wao wanayakuza makamari, sisi tuwaambia watu makamari ni haramu? Maana yake tuwabania mambo yao. Kwa nini wao wanayakuza mambo ya zinaa na anasa, miziki na mengine mbalimbali, sisi tuwaambie watu mambo hayo ni haramu? Hawezi kuyafurahikia hata siku moja. Kwa hivyo wao wameweka shabaha yao, wameweka malengo yao, na gurupu kubwa linakwenda huko, ila wachache waliorehemewa na Allah tabaraka wa taala. As'al Allah tabaraka wa taala an yaj'alana minhum. Sasa kuna madhara kadhaa wa kadhaa ambayo yanaonekana yanachipuka kupitia haya mambo ya mitandao na utandawazi ambao uko hivi sasa. Tutataja yale ambayo muda wetu utatutosha kuyataja mpaka pale tutakapofikia. Miongoni mwa mambo haya, jambo la kwanza kabisa ni kutuweka mbali haya mamitandao na mengineo kutokana na dhikri ya Allah tabaraka wa taala, jambo ambalo Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwambia moja katika masahaba wake baada ya kumtaka amusie. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, la yazalu lisanuka ratban Usiache ulimi wako kuwa na rutba dhikrillah, katika kumtaja Allah tabaraka wa taala. Na katika hadithi Mtume anasema sabaqa almufarridun, sabaqa almufarridun, sabaqa almufarridun, wametangulia na ujira, ujira usiokuwa na mfano. Almufarridun. Masahaba hawakufahamu almufarridun maana yake ni nini. Wakamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, man humul mufarridun ya Rasul Allah, ni nani hao almufarridun? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema adh-dhakiruna Allah kathiran wadh-dhakirat, au adh-dhakirina Allah kathiran wadh-dhakirat, ni wale wanaume na wanawake wenye kumtaja Allah kwa wingi. Hawa wameondoka na ujira mwingi, wameondoka na ujira usiokuwa na mfano katika jambo ambalo Allah tabaraka wa taala analithamini sana katika matendo ya waja ni dhikrullah. Dhikrullah. Na ndiyo maana Allah tabaraka wa taala viumbe vingi hakuvipa nafasi ya kufanya ibada kadhaa wa kadhaa tunazozifanya sisi isipokuwa dhikr. Sisi tunaswali, tunainama, tunainuka, tunakwenda haji, tunatoa sadaka. Vipi mti utafanya ibada? Vipi ndege, wanyama maporini, samaki baharini, milima na vinginevyo vyote, jua, mwezi, mbingu, kadha, vipi vitafanya ibada hali ya kuwa ni viumbe vya Allah, vyatakiwa kumwabudia Allah tabaraka wa taala tawan la karha, kwa hiari, si kwa lazima. Hiari yao wamekubali kwamba tutaabudu. Vipi hao watafanya ibada? Vipi mti utasujudu? Vipi mti utakwenda haji? Hautofanya hilo isipokuwa jambo la dhikr, la kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Hilo jambo Allah tabaraka wa ta'ala amelibakisha kwa viumbe vyote, dhikrullah. Ndio maana Allah tabaraka wa ta'ala akasema tusabbihu lahu man fis samawati wa man fil ard, au wa in min shay'in, hakuna kitu chochote illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum, au kama qala Allah tabaraka wa ta'ala. Hakuna chochote chochote unachokijua katika viumbe illa yusabbihu bihamdihi, kinamtakasa Allah subhanahu wa ta'ala kwa sifa zake tukufu. Huo mti unapouona hapo ukivuma ukienda kulia na kushoto, basi umevuma na subhanallah, umevuma na la ilaha illa Allah. Huo mti hapo ulipo huo, lau kama Allah angelituondoshea sisi pazia, wallahi viumbe wengi wangeliona haya. Ukimuona kiumbe ana maasi Allah, anatembea uchi, anakunywa ulevi, huu unasema subhanallah, huyu hamjui Allah kweli huyu, eh? Subhanallah, haula wala quwwata, anamuonea huruma ule pale ule unavyoona vile ulivyo. Allah anasema walakin la tafqahuna tasbihahum, lakini nyinyi viumbe hamfahamu vipi mti unaleta subhanallah, vipi mti unasema la haula wala quwwata illa billah, hamfahamu. Hii itutoshe kuwa ni jambo moja zito sana, kule kuwa Allah hakutaka ibada hii kiumbe chochote ikose katika viumbe vyake. Na ndio maana Allah tabaraka wa taala akatajia katika Qur'ani kuwa Nabii Daud alikuwa ukifika wakati wa jioni anakaa pahala anafanya dhikr, lakini sio peke yake, milima pamoja ndege, vyuma na vitu vingine mbalimbali, hasatan milima na ndege hawa, basi huwa wanafanya dhikr pamoja na Nabiiullah Daud. Nabii Daud anayasikia na wale wanamsikia Nabii Daud, wanakaa wanafanya dhikri kwa pamoja. Hili jambo la adhkar ni jambo moja zito sana ambalo Allah tabaraka wa taala anapenda, na itoshe kuwa Allah tabaraka wa taala akajalia kuwa dawa ya misononeko, dawa ya masikitiko, dawa ya tabu, shida tulizonazo, misononeko ya shida, yani zile humumu zote za moyo, Allah tabaraka wa taala ameweka kwenye dhikrullah. Ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Fahamuni kuwa kwa kupitia dhikri ya kumtaja Allah jalla jalalu tatma'innul qulub, mioyo inatulizana. Allah tabaraka wa taala alipotaja sifa za waumini wa kiume na waumini wa kike katika suratul Ahzab, alipotaja almuslimina walmuslimat walmu'minina walmu'minat walqanitina walqanitat wasadiqina wasadiqat wasabirina wasabirat walkhashiina, sifa zimetajwa, lakini ilipofika kwenye adhakirina, Allah tabaraka wa taala akasema adhakirina Allah kathiran wadhakirat.
Wale wanaume wenye kumtaja Allah kwa wingi na wanawake wenye kumtaja Allah kwa wingi. Anachokitaka Allah kutoka kwetu ni dhikri kwa wingi. Huu ulimi usikauke. La yazalu lisanuka ratba, wakati wa kukosha vyombo ratba, wakati wa kufua ratba, wakati wa kupika ratba, wakati wa kufanya mambo yoyote, la yazalu lisanuka ratba min dhikrillah. Usiache ulimi wako kuwa na rutba katika jambo la kumtaja Allah tabaraka wa taala. Na adhkari ziko kwa aina aina tofauti. Anasema katika sura hiyo hiyo, Suratul Ahzab, Allah tabaraka wa taala anasema ya ayyuhalladhina amanu dhkurullaha dhikran kathira wasabbihuhu bukratan wa asila, enyi mlioamini mtajeni Allah tabaraka wa taala kumtaja kwa wingi, wasabbihuhu bukratan wa asila, na mumsabbih kwa kumtakasa kuwa Allah hana upungufu. Subhanallah, hakuna sifa ya upungufu kwa Allah jalla jalaluhu. Bukratan wa asila, na hilo lifanyike asubuhi na jioni. Hizi ayat na ahadith zote zatuonyesha uzito wa jambo la dhikrullah. Itoshe kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amezitaja baadhi ya dhikri kwa kuziainisha kabisa. Mathalan kwenye hadithi anasema la ilaha illa Allah. Anaposema mtu la ilaha illa Allah, ghurisat lahu shajaratun fil janna, anaoteshewa mti peponi. Aljanna imeitwa janna, pepo imeitwa kuwa ni janna. Janna maana yake ni bustani. Kwa nini? Hii ni falsafa ambayo wengi katika Uislamu hawajui. Kwa nini pepo ikaitwa kwa jina la janna, bustani? Maana yake miti itakayokuwepo peponi itakuwa ni miti mingi sana ambayo itakuwa imewafunika wale watu wa peponi kwa vile vivuli vyake na upepo mzuri ambao unapatikana katika pepo. Ndio maana ikaitwa janna. Na kule kuitwa janna, herufi hizi mbili katika lugha ya Kiarabu, jim na nun, zatumika kwenye kitu ambacho ni mustatir, ambacho kimejificha hivi. Maana yake ukiambiwa hii pepo imeitwa janna, maana yake watakaokaa chini ya vivuli vile vya miti ya peponi, miti ambayo imepangwa kwa safu, basi huwa wamekaa hakuna kuonekana, labda mtu anachungulia kwa aibu mbalimbali ambazo zitakuwa zimefanyika huko. Akipewa mtu bustani lake huko kwamba huku ni wewe na mumeo au huku ni wewe na mkeo, basi ni mazingira ya faragha, kwa sababu ni janna, miti mizuri mizuri iliyopangwa kwa sampuli mbalimbali, mito ya asali, mito ya maziwa, mito ya kadha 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 kadha, imeitwa janna kwa sababu herufi hizi mbili jim na nun katika lugha ya Kiarabu hutumika kwenye kitu ambacho kimejificha. Huyu kiumbe anaitwa jini. Kwa nini akaitwa jini? Kwa sababu haonekani. Jinnun, herufi ya jim na nun. Mtoto aliyomo katika mimba, yani tumbo la mama yake, huitwaje? Janinun. Janinun. Nini maana yake? Kwa sababu ya kule kufichikana kwake kuwa haonekani. Na hivyo hivyo ndiyo pepo ikaitwaje? Janna, kwa sababu ya wingi wa miti ambayo imeizunguka pepo ile. Sasa vipi wewe utaotesha miti maalumu? Maana iko hiyo ambayo Allah kaiumba makusudi ya kukustarehesha wewe, upepo mzuri, harufu nzuri, mazingira mazuri yamepambika. Lakini kuna mti ambao umeupanda wewe kwa nguvu zako mwenyewe, ni kusema la ilaha illa Allah. Khalas, la ilaha illa Allah, huo umeoteshwa. La ilaha illa Allah, umeota. La ilaha illa Allah, umeota. Maana yake Allah tuhifadhi, hata kama mtu atakuwa na madhambi ya kuadhibiwa kwanza kwenda motoni akatakaswe, lakini lazima ende peponi akaonje matunda ya mti wake ambao ameupanda kwa la ilaha illa Allah yake. Dhikrullah. Hiyo ni mfano. Na katika mfano mwingine Mtume sallallahu alaihi wasallam kuainisha dhikri nyingine kwa aina yake, aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kalimatani, kuna maneno mawili, khafifatani ala lisani, ni maneno mepesi mno katika ulimi mtu kuyatamka, thaqilatani fil mizani, ni maneno mazito mno katika mizani ya kupimiwa mema na maovu, mazito sana. Lakini isitoshe, habibatani ila arrahman, yanapendeza sana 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 kwa Allah tabaraka wa taala. Ni maneno gani hayo? Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. Hivyo tu Mepesi mtu kuyatamka katika ulimi wake, hayahitaji pesa wala hayahitaji nguvu. Wakati wa kukosha vyombo, wakati wa kufua nguo, wakati wa kupika chakula, zinaweza kutoka ngapi? Subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Ngapi zinaweza kutoka? Kitu ambacho ni habibatani ila arrahman, ni vipenzi viwili vya Allah tabaraka wa taala. Leo sisi twajitahidi kuchunga maneno kwa vipenzi vyetu, kwa wanawake kutamka maneno mazuri kwa waume zao yatakayowapa bashasha, na wanawake na wanaume watamke mazuri kwa wake zao yatakayojenga bashasha na maamiliano mazuri ndani ya nyumba. Huyu ni mpenzi wa kidunia. Hayo anastahiki Allah zaidi kuona kwetu sisi kile kinachomfurahisha Allah tabaraka wa taala. Na katika mambo yanayomfurahisha Allah tabaraka wa taala ni haya maneno Mtume anasema habibatani ila arrahman. Ukisema subhanallah wa bihamdihi subhanallahi alazim, wallahi Allah tabaraka wa taala anafurahi. Na kwa nini Allah asikufurahishe wakati wewe umekuwa tayari kumfurahisha Allah tabaraka wa taala? Umeiona dhikri hiyo? Hiyo ni dhikri hiyo. Na huo ni mwanya au sehemu ndogo ya dhikr ambayo tumeizungumza hapa, lakini najitahidi kuizungumza hivi mpaka ukinai kwanza ujue uzito wa hili jambo japo kwa uchache. Kisha tukisema kwamba katika madhara ya mitandao haya, masimu tuliyoletewa, matelevision tuliyoletewa, madhara yake ni kuchukua muda wako, muda ambao ulikuwa ukae wewe ufanye dhikr, umtaje Allah, sasa unautumia katika mambo hayo. Umekaa ndani ya simu moja na wanawake kwenye hili, subhanallah, la haula wala quwwata illa billah. Yani ndani ya simu moja unakutana na magrupu hayo mpaka unashangaa. Na wakati mwingine unarudi nyumbani unamkuta mwanamke kageuka upande wa pili hivi, hataki uyaone ile magrupu yake. Kuna nini, mbona hivyo leo? Ana magrupu yake mwenye kaka hivi, hataki, anamalizia mume karudi huyu, hata kupokelewa huyu. Kuna baadhi ya wanawake hawaendi kupokea waume zao kwa sababu ya haya manyangarika. Magrupu mengi chungu mzima. Anakwambia na magrupu ya mapishi ya Tanzania, na magrupu ya mapishi ya Kenya, na magrupu ya mapishi ya Waomani, na magrupu ya mapishi ya Marekani. Maskini ya Mungu, hata mtungi wa gesi hana nyumbani kwake, ana magrupu yote haya ya mapishi. Mtungi wa gesi huna, mke wangu, sisi tunapikia jiko la mawe, mawe matatu, utapika vipi mapiza manini na mengineo? Anasema naona raha tu nyumbani nione Wamarekani anapika vipi. Maskini ashapotezewa muda, watu wameyafanya kwa mipango. Kuna haya mambo ya maTikTok haya ndo yamepoteza muda wa watu kwa wingi. Yaani unaweza ukasema nachukua dakika moja kufungua zile video za kupeleka juu hivi, ya Rabbi, mastata sijui kitu gani, hizi zinakula muda wa watu kwa wingi. Moja tu ukiiona ishakutoa katika dira, unapeleka juu umeona nyingine, ukipeleka juu umeona nyingine, peleka peleka peleka. Tahamaki kija kushtukizia, unasema da, message ishaingia kwamba MB zako zimebakia 5. Ya Rabbi, la haula wala quwwata illa billah. MB zimebakia 5, ndo mtu anazinduka kwamba yupo katika jambo la hatari hilo. Sasa haya ni katika mambo ambayo si kwamba yamekuja tu kusadifu, la, ni mipango imepangwa. Wale ambao hawana kitu kuchunga muda katika dini zao na mifumo yao haliwadhuru hili, lakini mimi na wewe linatudhuru katika madhara makubwa, ni kutupotezea muda wa kusoma Qur'an. Leo hii tunasoma message. Message tu imetungwa hivi, mapishi, tumia unga kikombe fulani, kitu kadha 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 au hivyo. Na wakati mwingine message nyingine sijui ndani ya nyumba fanya hivi hivi hivi, ma message mambo ya kike hayo. Basi mameseji hayo mtu anayasoma ya magrupu yote na magrupu ya wanawake yalivyo, ndani ya dakika moja message zinaweza kufika 300, 400, 500, na mwanamke hataki kupitwa hata na message moja. Siku moja namjua mtu mimi ananambia, ustadhi, nina mtihani huu nyumbani kwangu, mke wangu ana magrupu mengi, yani mpaka ananyima raha, nifanye nini? Nikamwambia yafute, chukua simu yake yafute magrupu, basi utapata raha wewe. Sema he, huyu nikimfutia huenda ikawa ndo talaka, maana thamini magrupu huyu kuliko chochote. Nikamwambia yafute. Basi akaenda akayafuta huko magrupu, simu ya mkewe kachukua kayafuta moja baada ya moja. Siku ya pili, siku ya tatu, ananijia ananiambia, ustazi, umenitafutia balaa kubwa. Balaa kubwa umenitafutia, bora ungenipa ushauri mwingine. Siku yafuta ile magrupu.
Sasa imekuwa sisemeshwi, sasa imekuwa chakula napika mwenyewe, sasa imekuwa mambo yote nafanya mwenyewe. Nini tatizo mke wangu? Nirudishie magrupu yangu, nitafutie magrupu yangu. Mke wangu, kwani magrupu na mimi yapi yana kheri kwako wewe? Anaambia usiniambie hivyo, hujui katika magrupu mimi najifunza nini? Najua mishono mle, mshono upi mke wangu wewe? Najua mapishi mle, mapishi yepi mke wangu wewe? Ugomvi ndani ya nyumba kwa sababu ya manyangarika haya. Basi wanawake hao hawajui adhkar za kulalia wala za kuamkia, wala wanawake hao hawajui dua za kuombea watoto wao kabla ya kulala. Pana dua wanatakiwa kuombea watoto, hawana muda, mtoto kalala karembea huko. Hii yote ndio hizo zinazoitwa makru laili wan nahar. Mtu ana muda na simu kuliko muda wa dhikri ya Allah, kuliko muda wa Qur'an. Na sasa hivi kuna mambo ya misalsalat, masiries haya ya Kifilipino, mengine ya Kihindi, ya Kichina, na katika balaa la nchi yetu tumefikia katika pahala pabaya. Yale mafilamu kwa vile watu hawajui Kihindi, hawajui Kichina, hawajui Kikorea, sasa imekuwa yanatiwa Kiswahili, yamekuwa yanatiwa Kiswahili kabisa, ili usipate tabu Mswahili, uelewe kila kitu kinachoendelea. Usione tu kwamba mtu amwaga machozi pale ukafahamu yule analia. Fahamu na sababu ya kulia, usikie sasa kinaendelea nini pale. Haya mambo yamekuwa yamewachukulia watu wetu kike kiume, lakini sisi tunazungumza hasatan kwa wanawake. Haya mambo yamezidi, yanaweka mbali kutokana na dhikri ya Allah tabaraka wa taala. Wa Allah tabaraka wa taala anasema, waman ya'shu an dhikri rrahmani nuqayyid lahu shaytanan fahuwa lahu qarin. Na mtu yoyote atakayejiweka mbali na dhikri ya Allah, wewe hufanyi dhikri, wewe uko mbali na dhikri ya Allah, basi jua kwamba rafiki yako pembezoni mwako mawazo atakayekuwa anakupa ni shetani tu. Nuqayyid lahu shaytanan, tutamsogezea shetani, fahuwa lahu qarin, huyo ndo atakuwa qarin wake, partner wake, ambaye kila wakati atakuwa anamshawishi katika mawazo mabovu mabovu na mawazo machafu machafu, kwa sababu ya kuwa mbali na dhikri ya Allah tabaraka wa taala. Na kama mtu atakuwa rafiki yake ni shetani, basi aelewe shetani anataka nini kwetu sisi. Anasema innama yuridu shaitanu, hakika anachokitaka shetani, an yuqi'a bainakumul adawata wal baghdha, anachotaka shetani ni kupachika baina yenu al-adawa, wadui, wal baghdha, na ugomvi na chuki. Angalia haya, tumetaja mfano hapa sasa hivi, vipi ndani ya ndoa unatokezea ugomvi baina mtu na mkewe kwa sababu ya jambo hili. Huyu anatumia sana mambo hayo, yamemweka mbali na dhikri ya Allah tabaraka wa taala. Tamaki shetani yupo karibu yake, hajui thamani ya mume kwa kupitia hayo mambo. Amtolea maneno mumewe, niache mie, nipe talaka yangu, arudishie magrupu yangu, mke wangu nitayapata wapi? Alikwambia nani uyafute? Kadha kadha kadha, mambo mengi chungu mzima. Mpaka wakati mwingine, kesi nyingine ya pili hiyo, mtu ana magrupu huyo, hamjali mumewe. Mume anamwambia nipe simu yako mke wangu nione, anambia sikupi. Simu ina password sijui ngapi. Mwanamume hajui anzie wapi amalizie wapi. Lete simu stoi, kwa sababu mwanamke anajua mwana magrupu yake humo na ana mambo ya kupo na ya kujaa humo, yeye na mashoga zake na marafiki zake wa kike, hata kimumewa yaone, mpaka zinafikia ndoa kuvunjika, talaka, kwa sababu ya ugomvi wa manyangarika haya. Wallahi billahi tallah, haufiki mwezi nimekwenda kumuozesha mtu, sababu ya kumwacha mke aliomuacha ni hii. Nini tatizo? Ni kwamba mke wangu ana mambo yake kwenye simu, mambo yake hayo kila nikimwambia bulete hiyo simu hataki kunipa, mpaka kwa wazazi wake, mpaka vikao, mpaka sasa mimi simu stoi. Yani bora yote kuliko hii simu hii, stoi. Toa password stoi. Mwanamume kamwacha. Basi kama ni hivyo, wewe lala na simu yako, mimi nakwenda kutafuta mwanamke mwingine. Naam. Juzi tu hapo wiki mbili nyuma tukaenda tukamwozesha mke wa pili, safi kabisa. Safi kabisa. Naam, inma yuridu ash-shaytanu an yuqi'a bainakum al-adawata wal-baghdha fi al-khamri wal-maisiri wa yasuddakum an dhikri llahi wa 'ani as-salah. Shetani ataka kukutieni katika uadui, katika ugomvi nyinyi na waume zenu. Hapa yametajwa katika aya, endapo mtakunywa sana ulevi, mtacheza sana kamari, lakini mbele aya inasema wayasuddakum an dhikrillah, na hapa ndio mahali shahid. Anachokitaka shetani ni kukuzuieni nyinyi kutokana na dhikri ya Allah. Hivyo shetani atakufanyia wepesi Wa kuwa na utaalamu wa kutumia dude hili, nyangarika hili likufanye uwe bize ili wewe uwe mbali na dhikri ya Allah. Ndicho anachokitaka shetani. Hilo jambo tunatakiwa kulifahamu, tena ufahamu wa umakini wa hali ya juu. Wallahi, katika mambo yenye thamani kubwa sana kwa mwanadamu ni ulimi wake kuwa umejaa rutuba ya kumdhukuru Allah. Itutoshe kufungia nukta hii ya kwanza, hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akimwomba Allah tabaraka wa taala mambo manne, akisema: Allahumma, ewe Mola, inni as'aluka lisanan dhakira, hakika mimi ninakuomba wewe lisanan dhakira, ulimi wenye kukutaja wewe. Mtume sallallahu alayhi wasallam anamuomba Allah hilo, na maadui zetu wametuletea waliotuletea ili kutuweka mbali na hilo. Lini watazinduka Waislamu? Allahumma inni as'aluka lisanan dhakira, ewe Allah, hakika mimi ninakuomba wewe ulimi wenye kuleta dhikri kwa wingi, wa qalban shakira, na moyo wenye kushukuru kwa neema mbalimbali unazonipa, wa badanan ala albalai sabira, na kiwiliwili ambacho kinaweza kuvumilia mabalaa. Sio mtu kaumwa kidogo huyo anakwenda kanisani kuombewa. Haya mambo sasa hivi yamekithiri sana kwa wanawake wa Kiislamu sana, hususan katika nchi jirani hapa Kenya, hapa Mombasa sana. Allah wasaidie mama zetu na dada zetu wa Kiislamu. Kitu kidogo tu washafika kanisani wanakwenda kuombewa. Badanan ala albalai sabira, kiwiliwili ambacho kinaweza kuvumilia mitihani anayoleta Allah tabaraka wa taala. Asitoke mtu katika taa, akae katika taa ya Allah, wala asiende kwa washirikina, wala asiende kwa wapiga ramli, wala asiende makanisani kuombewa. Ruqya zipo, kila kitu kina wakati wake, na Allah tabaraka wa taala ana mipango yake katika kuleta maradhi na muda wa kuondosha, katika kuleta matatizo na muda wa kuondosha. Yote yamekwisha kuandikwa na Allah tabaraka wa taala. Yataka subra ya mtu tu, subra ya mtu tu. Nabiiullah Ayub aliumwa muda wa miaka 18 kama wanavyosema wanavyoni, miaka 18. Vuta picha toka mtoto anazaliwa mpaka anafika miaka 18, umri wa kuolewa, mtu yuko mtaa, yuko kitandani anaumwa miaka 18. Na ulipofika muda wa kupoa, Allah tabaraka wa taala alimrudisha akapoa mzima. Aliumwa mpaka kufikia nyama za mwili zinadondoka kabisa kabisa, mwili ulivooza nyama inadondoka hivi mapande hivi. Alikuwa tajiri wa kupigiwa mfano. Allah tabaraka wa taala akamuondoshea vyote, utajiri kaondoka, afya alikuwa nayo, afya ikampotea, alikuwa na watu wakamkimbia kwa sababu ya kunuka kwake. Mke mmoja tu maskini alibakia akimwonea huruma kumhudumikia, mke alibakia, waliobakia wote twende wakaondoka. Lakini Allah tabaraka wa taala kwa subra yake, Allah anasema inna wajadnahu sabira, wallahi tulimkuta Ayub ni mja mwenye subra, jabalun min jibali sabra, ni'mal abdu innahu awwab. Wallahi alikuwa ni mja bora. Ndio mtume akiomba na yeye wa badanan ala albalai sabira, kiwiliwili ambacho kinaweza kuvumilia mitihani atakayoleta Allah tabaraka wa taala. Kisha la mwisho akiomba wa zawjatan salihatan tu'inuni fi amri dini wa dunyaya, na mke mwema atakayenisaidia mimi katika mambo ya dini yangu na dunia yangu. Na mwanamke naye ana nafasi ya kuomba wa zawjan salihan yu'inuni fi amri dini wa dunyaya, ya Rabbi nipe mume mwema atakayenisaidia mimi katika mambo ya dini yangu na ya dunia yangu, sio mume yoyote tu wala sio mke yoyote tu, ya Rabbi mke mwema. Hivyo ndivyo alivyokuwa akiomba Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bado ngapi? Haya, kwa hivyo hili ni jambo la kwanza katika madhara hayo ambayo yanapatikana katika haya masala ya mitandao na utandawazi ambayo yamekuja hivi sasa. Lakini katika madhara ya pili, haya yamekuwa sasa ni katika mambo yenye kuchangia kuenea kwa umbea na uongo kwa haraka, na hususan tunazungumza kwa upande wa wanawake. Wanaume wanaweza kuwa nayo yote haya tunayoyataja, lakini kwa wanawake yamezidi, kwa sababu wanawake kwenye magrupu mle, yani ni nadra sana mkute mtu hachangii kwenye grupu, na wanawake wana mtindo. Haya mahabari tunayo yote haya tunayo, kwa sababu na sisi tunawake kwa majumbani wanatuambia, hey, katika grupu fulani kama uchangii unatolewa bwana.
Wanakutoa, wanaita wanakufyagia, unafyagiliwa. Yani inatangazwa sasa katika grupu la kina mama, leo litatembea fyagio. Yani wale wasochangia katika magrupu. Kwa hivyo ina maana mwanamke achangie katika grupu, japo la kweli japo la uongo, japo acheke tu pale aseme shosti we, nimeipenda hiyo. Yani ili mradi achangie kitu pale katika grupu cha uongo, cha umbea, cha maovu, lakini naye kati ya comment pale kitu, basi watu waseme kwa yeye katika grupu imekomentiwa hivi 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 hivi. Sasa katika madhara makubwa ambayo yanapatikana kwenye haya mambo ya mitandao na utandawazi hivi sasa ni kueneza kwa haraka habari za uongo na umbea. Kimetumwa kitu mle, kabla ya mtu kukifanyia utafiti anakichukua na yeye anakituma katika grupu nyingine, na tena na magrupu mangapi, sijui 20. Na siku hizi kuna mambo ninaandikwa message fulani hivi, alafu inasemwa kama hujatuma watumie watu 20 message hii, kama hujawatumia sijui mtume kasema utakufa na njaa, sijui utakuwa huoni vizuri, si, yanataja taja mambo kibao ya kizushi zushi pale. Haya, mwanamama huyo anaonekana ana maka, anapeleka katika magrupu. Kisa nini? Kaambiwa mtume kasema kama hujatuma meseji hii yatakufika mabalaa, yatakufika matabu. Basi bila ya kufanyia tathabut, bila ya kuhakikisha ile habari kwamba ni ya kweli au ni ya uongo, inafuadiwa. Na wakati mwingine zinakuja habari za kweli, lakini ni habari za kukashifu, ni habari ya aibu ya mtu. Kwa haraka sana inachukuliwa, inapelekwa. Lau kama ingelikuwa yako wewe usingependa ienee aibu ile, lakini kwa sababu ya mitandao na kutaka raha, habari zienee, ushosti na upambe. Mmeiona hiyo? Mmeiona hiyo? Hamjaipata hiyo? Na yeye mtu aonekana ana simu kubwa, ana smartphone, basi kikija kapeleka, kikija kapeleka. Yamekuwa ni mambo yanayochangia fitna kuenea, kuenezeana aibu za watu. Sunna za mtume zimekuwa zifanyii kazi. Man satara musliman satarahu Allahu yawma alqiyama, mtu atakayemstiri muislamu mwenziwe Allah atamstiri siku ya kiyama. Wangapi leo wanakashifiwa katika mitandao kwa mambo mengine ambayo waliyafanya kwa kukusudia na mengine hawakukusudia, ni aibu tu. Tumeelewana vizuri? Ni mambo ya aibu tu, au ilitokezea tu ikasadifu. Mathalan, mtu ana picha zake humu kwenye simu, picha zake yeye na mkewe, yeye na mumewe, kitu kadha kadha. Na mambo ni hatari, watu picha za mambo ya kijitu kizima wasipigane bwana, akaweka kwenye simu. Inaweza kukudondoka simu wakati wote. Ikisha kukudondoka kwa watu wataalamu akatoa password yako, kisha huyo my oxygen wako huyo ukamkashifu. Huyo ulomwandika kwenye simu my oxygen, watu wakaona ah, huyo ndo my oxygen huyo eh. Haya. Na ndo mapicha yake yako pale na kila kitu kiko pale. Na pengine ni watu wanamtafuta huyo, wanamtafuta wamwaibishe. Leo hii umemwaibisha mwenyewe kwa simu yako mwenyewe, kwa kuhifadhi mapicha yasiyokuwa na kichwa wala miguu, au mavideo yasiyokuwa na kichwa wala miguu ya mumeo au ya mkewe mtu. Haya watu wameyaona, yanasambazwa katika jamii. Basi yule aliyopata alitakiwa astiri, azuie uovu ule usienee. Huyu ni Muislamu huyu, au huyu ni kadha kadha. Je, ningekuwa mimi ningependa kuenezewa aibu zangu kama hivi? Lakini sivyo mambo yalivyo, watu hupeleka. Umeiona hiyo? Umeiona hiyo? Hamna siri ya mmoja. Na mitandao hayana siri, hayana siri, hayana siri. Zimekwenda, zimesambaa. Tahamaki ile man satara musliman haipo tena kwenye jamii za Kiislamu kwa sababu ya manyangarika haya. Hakuna kustiriana tena, bali watu wanasengenyana kwa wingi. Na huu usengenyaji huu Mtume sallallahu alaihi wasallam ametamka wazi wazi, la yadkhulul jannata namamun, haingii peponi mtu mbea, haingii peponi mtu mbea. Hebu niambieni, kwenye magrupu unafanywa umbea wa kiasi gani? Haya magrupu hayo ambayo nyinyi mumo, baadhi yenu mumo, au vipi? Yanaepukika kwani magrupu siku hizi? Ah? Haepukiki eh? Haepukiki eh. Sasa mule ndani kuna mambo ya kubwa na ya kuja, mengine mazuri, lakini hayo mabaya yanaangamiza vibaya mno. La yadkhulu aljannata namamun, hilo la kwanza watu walijua. Haingii peponi mtu mbea, anachukua ya huku akayapeleka huku. Sasa angalia hichi kitendo kinafanyika kwa wingi kiasi gani, kutoa kwenye grupu hili kupeleka kwenye grupu hili, kutoa kwa mtu wa Tanzania kumpelekea mtu wa Marekani, kutoa kwa mtu wa Marekani kumpelekea mtu wa Oman. Haya mambo sasa hivi yanafanyika kwa wingi kiasi gani?
Mtume sallallahu alaihi wasallam alipita siku moja katika makaburi, yeye na masahaba zake, makaburi mawili, akasema innahuma la yu'adhabani wama yu'adhabani fi kabiri, hawa mnaowaona hapa katika makaburi haya wanaadhibiwa na wala hawaadhibiwi kwa dhambi kubwa, kwamba wamefanya makosa makubwa. Amma ahaduhuma fakana la yantazihu min albaul, huyu mmoja huyu alikuwa yeye hajiepushi epushi na mikojo, huyu anakojoa kojoa ovyo ovyo, hayuko makini na kujihifadhi ile mikojo isirudi katika nguo zake au mwili wake, halafu anakwenda anafanya ibada hivyo hivyo, hendi chooni kujisafisha vizuri, anaswali na nguo ambazo zina mikojo mikojo huyu. Hilo ni jambo likawa ni sababu ya kuadhibiwa katika adhabu ya kabri. Adhabu ya kabri. Mtume anasikia, anapita maswahaba zake, watu hawasikii, lakini mtume alifunuliwa akawa anawasikia makaburi mawili. Huyu anaadhibiwa vibaya mno. Tena katika riwaya anasema hao wanapiga kelele, maiti huwa anapiga kelele akiadhibiwa, lau kama watu watasikia, viumbe watasikia ukelele anaopiga maiti, wote wanaosikia ukelele ule wanaweza wakazimia. Adhabu ya kabri. Moja katika sababu ni hiyo, watu kutokuwa makini na tahara zao, wakawa watu wanajisafisha safisha ovyo ovyo, tamako akawa wanafanya ibada aliyokuwa chafu. Jambo la pili, wa amma al-akhar, ama huyu mwingine, fakana yamshi baina an-nas bin namima, huyu alikuwa anaishi baina ya watu kwa kufanya umbea na ufitinishaji. Anachukua maneno ya huku anayapeleka huku. Na umbea wa sasa hivi haina haja ya kwenda kubisha hodi, unalo sina, njoo nikupe ubuyu, kuna ubuyu hivi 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 hivi. Sasa hivi hakuna haja hiyo, ni haya mambo haya, kuchukua huku kuna kili kupeleka, una copy una paste, una copy una paste. Haya ni katika makru laili wan nahari ya ibadallah, ni vitimbi vya usiku na mchana vilivyoletwa ili kututoa katika dira. Allah tabaraka wa taala sema, ya ayuha alladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba fatabayyanu, enyi mlioamini, anapokuja mtu fasik na habari, kwanza tafuteni bayana. Leo nani na nani anatafuta bayana, ukweli wa habari anayoipata katika simu yake, mtandao wake, nani na nani katika Uislamu, isipokuwa ni kuichukua na kuipeleka tu, habari imesisimua, habari ina hivi, habari ina vile. Hili ni katika dhara miongoni mwa madhara yanayopatikana katika masala ya mitandao. Nasallallahu tabaraka wa taala al-afwa wal afia. Nimalizie na jambo moja la mwisho ambalo litatufungia mhadhara wetu huu au kikao chetu hiki, ili tuache fursa kama kuna maswali madogo madogo yanayojibika tuyajibu, tuingie katika harakati nyingine. Katika mambo ambayo yanaleta ni madhara ya haya mitandao ambayo tuko nayo na ndio vitimbi vya usiku na mchana, ni kuwakuza watoto wetu kabla ya kufikia umri wao wa kukua. Ni kuwakuza watoto kuona mambo ambayo hawakustahiki wao kuyaona mambo yale kwa umri wao walionao. Anaweza akashika mtoto simu ya mzazi wake akaona mambo makubwa makubwa, na haya mambo nayasema kwa sababu yapo na yajua kwa ushahidi wa aina hii au ile, yanakuja makesi sampuli mbalimbali, kwamba katika hususan magrupu ya wanawake huwa watu wanatumiana mavideo machafu machafu, watu wanatumiana mule eti kwa madai ya kwamba ndo tunafundishana ukubwa hapa. Hakuna uhalali wa mwanamme kuona sehemu nyeti za mwanamme mwenziwe pasi na dharura, wala mwanamke kuona sehemu nyeti za mwanamke mwenziwe pasi na dharura, bali mwanamme kuona za mwanamke, mwanamke kuona za mwanamme ndio mlango mkubwa zaidi. Hakuna ruhusa ya mwanamme kumuona mwanamme mwenziwe pasi na dharura, hakuna. Katika hadithi imekuja, lakini ni hadithi yenye udhaifu ndani yake. Allah subhanahu wa ta'ala amewachukia wanaume wawili ambao wanakwenda kukidhi haja kashifaini au kashifani an auratayhima. Mtume akasema wakiwa wamezikashifu nyuchi zao, yani huyu anauona wa huyu na huyu anauona wa huyu, hawa Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala amewachukia. Tena Mtume katumia neno al-maqt, chuki za hali ya juu, Allah Tabaraka wa Taala amewakasirikia. Hivyo hivyo mwanamke kwa mwanamke.
Sasa zinapotumwa zile video, yanapotumwa yale mapicha, kwa malengo yetu tunasema tunasomeshana, ufanya hivi, ngoja nikutafutie video ya kufanya hivyo, anatumiwa pale, anatumwa pale kwenye grupu pale. Tena watu wana comment pale, oh, haya mambo yamezalisha shari kubwa. Miongoni mwa shari tunayokusudia ni hili jambo la mtoto kuja kusika simu ya mzazi wake. Subhanallah, wanaona makubwa watoto. Au watoto wetu wengine wanasoma mashuleni, wanapewa haya mambo, simu ndo anapewa kusomea. Lakini je, atasomea tu? La, anafika kuona kuna mamitandao yamewekwa bure kabisa, ni kufungua tu, mtoto akaenda akayaona ya kupa na kujaa. Ikiwa mzazi anafahamu mwanangu ni mdogo hayajui, kumbe anajua each and everything babake na mamake wakiwa ndani wanafanya nini. Na wakati mwingine mtoto anaweza akawa hodari kuliko mamake, kwa sababu yashayajua mengi makubwa ya kupwa na ya kujaa kwa kupitia mambo haya. Watoto wanakuwa kabla ya eji zao kufika za kukua. Na katika madhara ya ndani ya ndoa ni kufanyiana, kuleta dharau, mke kumdharau mume kwa baadhi ya mazingira anayoyapata kwenye mitandao, kwenye magrupu mle. Ndio ishatumwa hiyo video eti. Kwa hiyo ashaona katika hiyo video mwanamume fulani ameumbika, Mwenyezi Mungu amempa sehemu nyeti za ukubwa fulani, mumeo hafikii hivyo. Hapo mambo sasa ugomvi unaanza hapo. Kwamba oh, mimi huridhishi wewe, wenzio huko hapo huko tu wamekaa kaa tu hapa, sijui kaona pahala, kumbe alikuwa anaridhishwa vizuri. Lakini uko kwenye magrupu huko ishasemwa huko, ukimpata mwenye maumbile fulani, hey, utamu mpaka huku unajikuna hivi. Kashaambiwa hivyo. Sasa ugomvi na mumewe. Na hii ikawa ni chachu, anatamani na yeye ampate mwanamume amuone vile alivyohadithiwa, mumewe ndo haiko vile. Kumbe maskini anaridhika vizuri tu, lakini kashatiliwa chumvi katika hayo magrupu huko, mambo haya bwana, mambo haya bwana, mambo haya bwana. Tamaki naye anakuwa nayo sababu ya kufungua mlango wa uzinifu. Akitongozwa kidogo tu akiitwa huko nje, anaanza kufikiria labda huyu ndo atakuwa kama yule nilioambiwa ana utamu. Kwa hivyo anakuwa ni mwepesi. Haya yanazalisha shari kubwa. Wanaume wengi wanatoka nje ya ndoa kwa sababu ya kuangalia mambo haya, sababu anamwona mkewe hayuko vile, haridhiki, anataka vile. Na wanawake wengi wanaharibika kudharau waume, kuwa na jeuri kwa sababu ya kupitia mambo haya. Yote haya ni katika madhara katika mambo ya mitandao haya yaliyoletwa, yanadhuru kiasi kikubwa lau kama hatutakuwa makini. Tukirudi katika mwanzo wa mazungumzo yetu, hapa ndipo pahala tulipopaita bal makru laili wan nahar. Hivi ndo vile vitimbi vya usiku na mchana ambavyo tumeletewa. Tumuombe Allah tabaraka wa taala tuhifadhi na vitimbi hivi. Kwa hivyo dada zangu na mama zangu wa Kiislamu, tusitopie hapa, pana mengi hapa, lakini natumai haya ambayo tumeyazungumza yatutoshe. Na kwa ufupi tulikuwa tunazungumziana madhara ya utandawazi huu ambao umetufikia. Hatusemi kwamba yana madhara moja kwa moja, faida zipo tena nyingi sana mno kabisa kwa wale ambao watajifahamu na watatumia vizuri, lakini madhara yake ni makubwa, tena ni makubwa sana kiasi cha kwamba unaweza wewe ukajiona na mtoto unamtarajia kheri, kumbe kashaharibika vibaya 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 kwa sababu ya nyangarika kama hili, vibaya vibaya kashaharibika. Muombe Allah tabaraka wa taala tuhifadhie watoto wetu na tuhifadhi sisi wenyewe vile vile. Naktafi bihadha alqadr, wallahu taala a'la wa a'lam.
Jazakallahu khair wa khair jazaa. Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri shekhe wetu. Sasa ni muda wetu wa ushiriki wetu. Sasa ni saa 12:03. Toe maswali manne au matano. Baada ya hapo tumruhusu shekhe ili ajiandae na muhadhara wa pili. Maswali manne ama matatu ya kukidhi mahitaji kwa siku ya leo, ili tumpe ridhaa shekhe ajiandae na muhadhara mwingine.
La hawla wala quwwata.
Hakuna maswali? Kwa maana tumeelewa sana. Masha.
Inakuwaje kwa mwanafunzi ambaye amepewa swali na mwalimu alafu akaambiwa jibu la swali hili linapatikana kwenye mtandao wa Google?
Ndio swala hilo.
Ndio swali kwamba inakuwaje hili vipi?
So.
Kwa hiyo kwamba swali linasema, je, mwanafunzi anauliza swali kumuuliza mwalimu na majibu yake mwalimu anamwambia katazame Shehe Google. Je, inakuwaje hiyo? Itafaa kwenda kumwangalia shehe huyo au itakuwa ndio yale katika athari iliyotatu?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kiuhalisia ilmu haipatikani kwenye Google. Huu ndio uhalisia. Ilmu inachukuliwa kutoka kwa wasomi ambao wametamakan katika masala ya ilmu. Lakini inaweza ikawa ni msaada kwa wale baadhi ya wanafunzi ambao wamekwisha piga hatua katika misingi ya kiaqida, misingi ya sunna, wanaelewa mambo vizuri, kwa sababu wewe humjui nani katika ile Google ni mwenye website ile ambayo wewe utakwenda kulitafuta ile jawabu. Pengine ni Shia, pengine ni Sufi, kuburi, katika watu washirikina kabisa kabisa wenye kuabudia makaburi. Lakini ndio ushaambiwa ukienda Google ukiandika 1 2 3 itakuja, na ni kweli yanaweza akaja, lakini kuna chembe za akida mbovu unaweza ukazibeba kwa sababu hukuiva vizuri katika misingi ya kiakida. Kwa hivyo si sawa kusemwa kwamba Google ndiyo marejeo ya wanafunzi. Kapewa swali kisha kaambiwa kaangalie huko. Kama ni mambo ya kisekula huko, hayo ni mambo mengine. Lakini tukizungumzia masala ya dini, dini ndani yake kuna maneno as-salaf salih sema, inna hadha al-ilma dinun fandhuru amman ta'khudhuna dinakum, hakika hii elimu ni dini. Hivi unavyosomesha ndivyo utakavyokwenda kuabudu wewe. Bas angalia kutoka kwa nani unaichukua ile elimu yako. Maneno haya ametamka Muhammad ibn Sirin rahimahullahu ta'ala. Sasa ikiwa elimu ni dini, tuangalie tunachukua kwa nani. Je, unapoingia kwenye Google unamjua ni nani mwenye website hii ambayo wewe unakwenda kutafuta jawabu kwake? Akiwa ni sufi, akiwa ni kuburi, akiwa ni shii, akiwa kadha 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 kadha, ukabeba ya kupwa na ya kujaa pale, hiyo maana yake ni hatari. Lakini tusema kwa mtu ambaye kawiva, anafahamu kinachoendelea, hapa pana chembe za akida fulani kadha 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 kadha, huyu anaweza akafanya bahthi katika mtandao, kwa sababu ukweli usiofichika, mambo mengi watu wamefanya juhudi, wameyakusanya, wameyadhibiti, kama tulivyotangulia kutaja, faida zipo, sio kwamba hamna. Humu mna vitabu kwenye hili nyangarika langu, lau kama ningelinunua hivyo vitabu kwa pesa mkononi ningetumia chini ya milioni 2 milioni 3, lakini vyote vimo humu na vibeba kwa wepesi kabisa na vifungua ninavyotaka mwenyewe. Hii ni neema Allah tabaraka wa taala katupa, ni neema kubwa. Ingawa usomaji wa humu si sawa sana kusoma kwenye kitabu cha mkononi, lakini yote tisa tunasema neema ipo kwa upande fulani, lakini madhara vile vile yapo. Kwa hivyo si sawa mtu kufanya marejeo yake kuwa ni Google, isipokuwa awe amewiva na amepikika vizuri katika aqida, anaweza kupambanua baina al-khabith wat-tayyib. Naam.
Na huyu anasema ikiwa mume ameoa mke wa pili kimya kimya, aliyekuwa mke mkubwa hajui, alafu huyu mume kampatia mke wake mdogo namba ya mke mkubwa, akaanza kumtumia SMS, ni ipi hukumu yake?
Amtumia message gani?
Hajaainisha SMS gani, hapana, andika kwamba amepatiwa namba alafu akaanza kumtumia SMS.
Labda pengine namsalimia, anamwambia mimi mke mwenzako nakupenda, sio?
Sasa tumemtaja.
Ala kulli hal, tukadirie yote mawili. Inawezekana ikawa ndo anamwambia hivyo, mimi ni mke mwenzio, naomba unipokee, unikubali, nipo barabara 16, njoo nitembelee. Haya, hilo moja. Lakini inawezekana vile vile akamwambia ulijiona uko peke yako. Na maneno mengine kama hayo mfano wake manake. Mume umekaa naye tu siku zote, koja tukuonyesha sasa hivi mume analelewa vipi. Si kitu kadha kadha. Sio tunakwambia tafrani.
Kwanza kabisa anaonekana huyu mwanamume hajifahamu. Huyu mwanamume hajifahamu. Ni kosa kubwa ile alilofanya. Kwa sababu ndoa ni ibada. Ndoa ni ibada. Kwa hivyo kule kuifanya ibada hii katika mazingira ya hatari kama hayo, mazingira ya siri siri, hiyo kwanza ni dosari kwa mwanamume huyu. Ingawa wanawake wanachangia kutufanya wanaume tukioa tuoe kisirisiri, lakini pia na sisi wanaume tumesababisha wanawake wawe katika mazingira hayo kwa upande fulani, kwa sababu hizo su tasarufati zetu. Kwa hivyo hatakiwi mwanamume kumficha mwanamke kwenye jambo la kuoa. Ndoa ni ibada. Mke wangu, umefika wakati nimeona mwanamke nimempenda, au wao wenyewe wanajua wana tatizo fulani katika ndoa yao. Kwa hiyo mume ana haja ya kupata mwanamke mwingine, mathalan mambo ya kizazi, mathalan mambo ya maradhi, mathalan mambo ya kadha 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 kadha. Wanaelewana, basi mume wangu oa, haya mke wangu nitafutie, haya nimempenda mimi, namuona shoga yangu fulani yule ndo mzuri pale, basi twende ukamuoe. Basi zungumza naye, anakwenda zungumza naye, mume wangu anataka kukuoa, ingawa utaonekana mwenda wazimu kipindi hichi, una wazimu shoga yangu, lakini yapo yanafanyika hayo, anamwambia. Lakini kuficha sio kosa, kwamba mwanamke kafichwa mume, yani mume kaoa mwanamke hajui, hilo si kosa kisheria. Lakini tunasema mwanamume huyu yeye mwenyewe ameandaa mazingira ya ugomvi katika familia yake. Kwa mwanamume atakuwa na makosa akafanya hivyo, kwanza kaoa kisirisiri, tayari hiyo ndio dosari ya kwanza. Pili, ndo ampe hiyo namba huyo mwanamke kwa malengo hayo ya kwamba amshushue, amhivi amhivi amhivi. Hilo liko wazi, hilo ni kosa, na tumuombe Allah tabaraka wa taala atuhifadhie ndoa zetu kwa sampuli kama hizo.
Naam, jazakallahu khaira. Huyu anasema unawapa ushauri gani kwa kina mama na watoto kuhusiana na kutumia swala hili la teknolojia? Ushauri unaopatia.
Ushauri, jambo la kwanza, watu wamche Allah tabaraka wa taala. Taqwa Allah, ittaqillaha haithuma kunt, mche Allah tabaraka wa taala popote pale ulipo, na ufahamu kwamba Allah tabaraka wa taala, in lam takun tarahu fa innahu yarak, wewe kama humuoni basi Allah tabaraka wa taala atakuona. Na kuna siku inaitwa yauma tubla as-sarair, siku zitakapotobolewa siri za watu. Kwa hiyo watu si kwamba wasitumie hivi vitu, tumia, lakini tumia katika mipaka ya Allah tabaraka wa taala. Ala wa inna likulli malikin hima, fahamuni kila mfalme ana mipaka yake. Ala inna hima Allahi maharimuhu, fahamuni kwamba mipaka ya Allah ni yale mambo aliyoharamisha. Kwa hivyo kifahamu hili ni jambo la haramu, usilifanye kwa kupitia kifaa chako hichi. Hii inaweza ikawa ni tiketi ya kukupeleka peponi, na hili inaweza ikawa ni kaa la moto unatembea nalo huku na huku ukienda nalo. Kwa hivyo si kwamba watu wasitumie, tutumie, zina kheri kubwa, wallah, zina kheri kubwa. Wakati mwingine tuko mbali kama sasa hivi na wake zetu, basi unapata angalau kuliwazana na mke wako kwa moja na mbili tatu. Hiyo ni kheri, hiyo ni simu hii, piga na simu, mazungumza kama upo na hivi karibu, tofauti na zama ambazo zilikuwa hazipo hizi, ni kheri. Lakini wakati mwingine watu wanatumia kufanyia mawasiliano hayo hayo ya uzinifu. Kwa hivyo huyu anatumia mawasiliano ya kheri anapata thawabu, huyu anatumia katika mawasiliano ya shari anapata dhambi. Kwa hivyo yote kwa yote ni takwa Allah, ni kumcha Allah tabaraka wa taala.
Naam, jazakallahu khaira. Kutokana na muda maswali mengine hayatajibiwa, lakini swali la mwisho huyu anasema, je, inajuzu mume kumuita mke wake mama?
Inafaa kwa mazingira haya yafuatayo. Mwanamke ni mama kwa vyovyote vile itakavyokuwa. Mwanamke ni mama kwa mazingira yoyote yatakayokuwa. Kwa hivyo mwanamme akimwita mkewe kwa sifa ya ujanajike, kuwa wewe mama ukipika chakula unankosha unansuuza kweli kweli, kwa mazingira hayo itakuwa imejuzu kamwita mama kwa sababu ni mwanamke, ni anazaa eti. Lakini akimwita mama kwa kumfananisha na mama yake, wewe na kuona sawa na mama yangu mzazi aliyonizaa. Sasa hii ndiyo ile mazingira ya dhihara, na huo ndio uharamu. Lakini na haya mazingira yapo yanatumika, na hususan wakati wa faragha baina ya mke na mume yanatumika maneno kama haya: baba wewe unanifurahisha, kaka wewe unanikosha, mama wewe unanifurahisha, dada wewe unanikosha. Haya ni maneno yanatumika. Kwa hivyo mtu Ndio. Si kwamba anamwambia we ni kama baba yangu, hapana. Anamuita baba kwa sababu ni mwanamume yule, na mwanamume kwa vyovyote ni baba, na mwanamke kwa vyovyote ni mama. Kwa hivyo kwa mazingira hayo itakuwa imejuzu, kwa mazingira haya itakuwa haijuzu. Na hapa ndio wanaoviona sema hiki ni kaul ambayo ina iltizam. Kauli yenye iltizam la yutlaqu alayhi alhukm illa ba'da arruju'i ila alqa'il, isipokuwa baada ya kurejea kwa msemaji na tukamtaka tafsiri, umekusudia nini kwa kumwita mkeo mama? Nimemwita mama kwa sababu huyu ni mwanamke. Kani hivyo sawa. Nimemwita mama kwa sababu huyu kama mama yangu, mimi siwezi kulala na mama yangu na huyu siwezi kulala naye. Hiyo ni kesi nyingine mbali. Sisi tunafahamiana vizuri katika hilo. Kwa hivyo anapokuita mumeo mama, tizama yale mazingira, akakuita mama vipi? Tunafahamiana vizuri eh? Kuna mazingira yako wazi kabisa yanaonyesha kwamba tafsiri hapa hii mama hii ni ya kusifu yule ujana jike. Mathalan unapika vizuri, mathalan kadha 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 kadha, au unalea watoto vizuri. Unaona hii kitu kama hivyo yani. Naam. Nadhani imetosha. Sawa.
Tayib, jazakumullahu khair. Maswali yaliyobakia yatajibiwa katika mihadhara mingine. Tuitoe fursa kwa mudira idara husika, idara ya wanawake Markaz Kuu, ili kutoa neno lake na tuendelee na programu nyingine. Tafadhali.
Hivi ulimwambia nitafutie mke wala? Au bado hujamwambia? Ni mke wa shekhe au sio? Ndio mudira ni mke wa shekhe au? Okay. Basi haya.
Tayib, sisi tunatoa shukrani kwa niaba ya uongozi wa idara ya wanawake, kwa niaba ya taasisi. Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri na ayafanye haya katika mizani ya mema yako.
Amin.
Lakini nasi pia tuliohudhuria, Mwenyezi Mungu atupe taufiki ya kuyatekeleza yale ambayo tuliambiwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukutanishe tena katika vikao vya namna hii vyenye kuwa na kheri na baraka. Na kufikia hapa tuseme subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.
Inshallah. Okay.